Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ndugu mpendwa msikilizaji, kama ilivyo desturi kwa siku kama hii, tunakuwa nazo dakika ambazo tunapata fursa ya kusikiliza maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Kwa Ijumaa ya leo, Ijumaa adhimu sana, yani ni Ijumaa ya mwisho katika mwaka 2018. Kwa hiyo kwa siku ya leo, sawa na fursa nilizopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimependelea ni ufunge mwaka huu kwa kuleta hotuba moja ambayo itakuwa ikieleza haki za wanawake katika Uislamu. Na juu ya hotuba hii nimependelea niisome mbele yako msikilizaji aya moja isemayo: ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir, ambayo tafsiri yake kwa Kiswahili inasema: enyi watu, kwa hakika tumewaumbeni katika kiume na kike na tumewafanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Lakini mwenye heshima sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye zaidi katika ninyi. Kwa yakini Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye habari. Ni aya ambayo inapatikana katika sura ya 49 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani tukufu, nayo ni aya ya 14. Sawa na hekima ya uumbaji, Mwenyezi Mungu ameumba kiume na kike katika kila kitu, na lengo kuu la kufanya hivyo ni kuufanya ulimwengu wake ubakie katika hali ya utulivu, katika hali ya mafanikio na kuwa endelevu, bali kuufanya ulimwengu uwe wenye namna nyepesi ya uishiji. Katika wanadamu pia Mwenyezi Mungu ametuumba wanaume na wanawake, lakini kama asemavyo katika aya niliyokwisha isoma, tofauti hiyo ya maumbile ya kuwa wanawake na wanaume haijakusudiwa kamwe kuonesha kwamba sisi ni viumbe wawili tofauti, wala haijakusudiwa kamwe kuonesha ubora wa jinsia moja juu ya jinsia nyingine. Kinyume chake, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu ambayo viumbe hatuna mamlaka nayo. Msikilizaji mpendwa, kila jinsia ipo kwa makusudio yake na haja yake maalumu. Hakuna jinsia inayoweza kuishi pekee bila kuitegemea nyingine, bali hakuna jinsia inayoweza kumea pekee bila ya yenzie. Hata hivyo, kwa bahati mbaya mno, historia ya wanadamu imerekodi kumbukumbu chungu mzima ya jinsia moja ya wanadamu, nayo ni ya mwanamume tu. Mwanamke anaonekana ni kiumbe asiye na hadhi kama ile alionayo mwanamume. Hali hii imeendelea kwa kipindi kirefu sana na bado ipo, ingawaje katika zama zetu za leo kwenye ustaarabu wa Ulaya na Marekani ambao unaonekana kuwa ndio unaoendesha dunia yetu, kwa sababu ama ya mwanamke kujikomboa kwa mabavu kutoka kwenye makucha ya mfumo dume au ya wanaume yenyewe kuchoshwa na utumiaji wa mabavu ya kijinsia. Mwanamke amejiamulia uhuru wake mwenyewe Na mambo yameenda kwenye ncha nyingine ya msimamo mkali wa mwanamke kujipatia uhuru wa kutenda atakavyo. Uhuru huu hata kama unastahili kuitwa uhuru, lakini umewafanya wanawake wengi wa leo, wakiwemo baadhi ya wanawake wa Kiislamu, waone kwamba mwanamke mstaarabu hasa ni yule anayeishi kizungu, anayevaa Kimarekani na anayeangalia mambo Kiuropa. Wapo wanawake miongoni mwa Waislamu leo ambao kwa kuburuzwa na mawazo ya Kimagharibi wanadhani kwamba sheria za Kiislamu juu ya hijabu, juu ya mavazi ya stara, sheria ya mirathi, ndoa au majukumu ya malezi ya watoto na kadhalika yanawaonea wanawake hao, yanawadhalilisha na kuwanyima uhuru na maendeleo yao. Si ajabu kuwaona baadhi ya wanawake wa Kiislamu, hasa wajidhanio kuwa ni wasomi, wakiyaonea aibu mafundisho ya Kiislamu kuyatekeleza hadharani, na mara nyingi wakishindwa hoja za kuyatetea pale yanapolaumiwa na kukebehiwa. Hivyo mada yetu ya leo itajaribu kuzungumzia kwa ufupi mno jinsi Islamu ilivyoweza kusimamia haki za wanawake kwa kiasi cha kuhakikisha kwamba kama kuna mafundisho bora yaliyowaokoa au yaliyowatoa kwenye shimo la moto hao wanawake na kiza na dhuluma, na yaliyolinda heshima zao, haki na uhuru wa wanawake hao, basi mafundisho hayo hayawezi kuwa mengine zaidi ya mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Hata hivyo, kabla ya kuyaeleza hayo, naomba nikusimulie msikilizaji mpendwa sifa za shimo lile ambalo mwanamke wa Kiislamu ameokolewa nalo, tena kwa kamba ngumu isiyokatika ili atoke humo. Kabla ya ujio wa mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yani kabla ya ujio wa mafundisho matukufu ya Islamu, mwanamke karibu duniani kote hakuwa zaidi ya mtumwa na chombo cha starehe tu kwa ajili ya wanaume. Hakuna dini iliyomjali mwanamke wala hakuna ufalme uliomjali mwanamke na kumlinda. Hata kama tukubali kwamba hapa na pale kwa sababu fulani fulani, ama kwa uzuri wake au ukoo wake, mwanamke aliwahi kumzidi nguvu mwanamume na hata aliwahi kuwa malkia kama vile malkia wa Sheba, na katika baadhi ya nchi akawa huru kutenda atakavyo, lakini hiyo ilikuwa ni bahati nasibu iliyowaangukia wachache sana, kwani kwa ujumla hakukuwa na sheria maalum iliyolinda haki zao. Kwenye shimo hilo la kiza, mwanamke hakuwa na haki ya kumiliki chake. Mara aolewapo, kila kitu kilikuwa cha mumewe. Hakuwa na haki ya kurithi chochote katika mali za mumewe, hata kama wakati wa maisha yao alikuwa akisimamia na kuchangia kwenye uchumaji wa mali hizo. Mwanamke aolewapo, na wakati mwingi bila ya ridhaa yake, alikuwa ni kama aliyeuzwa kwa jumla kwa mumewe, na wakati mume alikuwa na haki ya kumwacha au kumtelekeza mkewe wakati wowote bila kuulizwa. Mwanamke hakuwa na haki ya kwenda popote nje ya kuta za nyumba ya mumewe, wala kudai kuondoka hata kama angekabiliwa na mashaka ya kufa mtu. Kama mume angemkimbia mke, hakukuwa na sheria yoyote iliyomlinda mwanamke, na ilimbidi ajitafutie maisha yake na pengine ya kuwatunza watoto wake. Mwanamume kwa hasira zake tu alikuwa na haki ya kumpiga mkewe atakavyo bila kuzuiwa na yoyote, na mke hakutakiwa hata kuinua sauti yake. Kama mume afariki, katika baadhi ya nchi jamii ilimhesabu mwanamke yule kuwa ni mali ya jamaa za mumewe, ambapo angeweza kumuoza kwa mtu mwingine wamtakaye au hata kwa kumgawia kama zawadi kwa kuchukua chao. Baadhi ya wakati mkuu wa familia ya mume angeweza kuishi na mke wa nduguye aliyefariki bila ridhaa ya mwanamke mwenyewe, jambo ambalo liliwapelekea baadhi ya wanawake majasiri Waamue kuzikwa au kuchomwa moto wakiwa hai na miili ya waume zao kuliko kulazimishwa kuishi na watu ambao dhamira zao hazijawaridhia. Si hayo tu, bali katika baadhi ya nchi na jamii mwanamke alikuwa ni sehemu ya mali ya mumewe. Angeweza kumuuza wakati wa shida au kumweka rehani kwa mkopo, na ashindwapo kulipa deni angeweza kumtoa mkewe kuwa fidia. Au pengine mume angeweza kumfanya mkewe kuwa mtaji wa kuchezea kamari. Kwenye kadhia kama hii ya kutisha, mwanamke hakuwa na haki ya maamuzi juu ya malezi ya watoto wake, bali hata uhai wao wenyewe. Mbali na hayo, vipo visa vya kuzima moyo vya wanaume wababe walioamua kuwazika mabinti wao wakiwa hai, eti kwa sababu tu walitaka mke wao awazalie kijana, lakini akashindwa. Kama mwanamume fulani angeamua kumwacha mkewe, angeweza kumwacha njia panda, tena bila makazi, akiwa hohehahe bila ya kumpatia chochote, na watoto wote wangeweza kuchukuliwa na mumewe bila mama yao kupata haki ya kuwaona tena maishani mwake. Kwenye upande wa kidini, mwanamke ndio hakuwa na chake kabisa. Baadhi ya jamii ziliamini kwamba mwanamke ni mwovu kwa asili ya kuzaliwa kwake. Tena hakuwa na haki ya kushiriki kwenye ibada wala kutoa sadaka kwenye mali yake au kumgawia mtu yeyote ampendaye kama vile ndugu bila ya ridhaa ya mumewe. Kutoka kwenye shimo hilo, Islamu ikaja na mafundisho yake yakawaokoa wanawake mara moja na kuwafungua kwenye minyororo yote hiyo kama vile kuvunja kijiti. Kwa hakika mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alitangaza kwamba moja ya majukumu yake aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni muumba wa ulimwengu, ni kuja kuwakomboa wanawake. Hivyo mafundisho ya Islamu yakatangaza kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba wanawake na wanaume kwa kuzingatia asili yao wote ni sawa na inabidi waishi pamoja kama wenzi au rafiki. Maelezo yanapatikana katika Qur'ani sura ya 4 aya ya 2 na sura ya 49 aya ya 14. Tena waamuapo kuishi pamoja waelewe kwamba mke anayo majukumu kama vile ambavyo mume anayo majukumu yake, na mume anazo haki kama vile mkewe alivyo na haki zake. Qur'ani sura ya 2 aya ya 229. Mwanamke anayo haki ya kumiliki mali kama vile mwanamume alivyo na haki hiyo, na mume hana haki ya kutumia chochote kutoka kwenye mali ya mkewe bila ya kupewa ruksa. Inasema hivyo Qur'ani sura ya 4 aya ya 33. Hata kama mke labda kwa sababu ya kuona haya aamue kunyamaza kimya amuonapo mumewe akitumia mali yake, bado mume anatakiwa aelewe kwamba iwapo mkewe hayuko radhi na matumizi hayo, basi atakuwa anafanya dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama itokezee mume amgawie mkewe kitu chochote, basi hatakuwa na haki ya kumnyang'anya tena kutoka kwake. Kutokana na mafundisho ya Islam, mwanamke akatangazwa kuwa na haki ya urithi kwa ajili ya kurithi mali ya mumewe, mali ya baba yake, mali ya mama yake au mali ya watoto wake na jamaa zake wengine. Inasema hivyo Qur'ani sura ya 4 aya ya 33 hadi ya 34. Isipokuwa katika mazingira fulani, kwa sababu ya majukumu maalum waliobebeshwa wanaume ya kutafuta matunzo ya kila siku ya familia zao, imefundishwa na Mwenyezi Mungu mwenye hekima kwamba mwanamke atapata nusu ya kile atakachokipata mwanamume wakati wa kurithi. Pia ikafundishwa na Islamu kwamba ndoa ni fungamano takatifu ambalo kila mmoja anatakiwa apate nafasi ya kuishi kwa furaha, ya kuishi kwa amani na upendo. Lakini hata hivyo, ifikapo mahala ikaonekana kwamba maisha hayawezekani tena kwa wawili hao kuendelea na ndoa, basi ruksa Imetolewa kwa wote wawili, mke na mume, chini ya misingi ya sheria na utaratibu zilizowekwa, yani kuachana na mwenzake. Inasema hivyo Qurani sura ya pili aya ya 230 hadi aya ya 233. Pia Islamu ikafundisha kwamba kama itokezee mume kuchukizwa na aamue kujitenga na mkewe, basi kujitenga huko kusizidi miezi 4, na kama sivyo basi itambidi mume aamue ama kuafikiana na mkewe au kumpa talaka aende zake. Sura ya pili Qurani aya ya 227 na aya ya 228. Vile vile kama mume ashindwe kumtunza mkewe na aamue kumtelekeza na kumkimbia, basi ndoa yao itahesabiwa kuwa sio ndoa tena baada ya kupita kipindi fulani. Kwa mazingira mbalimbali, wanaulamaa wengi wa Kiislamu wamekubaliana kwamba kipindi cha miaka 3 kinatosha sana kuifanya ndoa kuwa sio ndoa, na iwapo itajiri hali hii, mke atakuwa huru kuolewa na mwingine amtakaye. Mume ametakiwa na Islamu muda wote atekeleze wajibu wake wa kumtunza mkewe na watoto pia. Maelezo ya sura ya 4 aya ya 25 na sura hiyo hiyo ya 4 aya ya 35. Islamu ikafundisha kuwa iwapo mume atahisi ubaya fulani kwa mkewe, hivyo akaamua kumfunza nidhamu, basi nidhamu hiyo isifunzwe kwa njia ya adhabu yenye kuudhuru mwili. Tena mume awe na ushahidi wa kumtia hatiani mkewe na sio dhana tu, bali wakati mwingi inambidi apate msaada wa kisheria. Mume katika Islamu inamhesabu kuwa hajamnunua mkewe, hivyo hana haki ya kumuuza wala hana haki ya kumfanya kuwa mtumishi wa nyumbani. Mke kisheria anayo haki ya kupata matunzo sawa na uwezo wa mumewe, bali Islamu inahesabu kuwa ni kosa kubwa kwa mume kumfanya mkewe aishi chini ya kiwango anachoishi yeye. Na afarikipo mume, ndugu zake hawana haki yoyote juu ya mjane huyo, kwamba baada ya kupita kipindi kifupi cha eda cha kama miezi 4 na siku 10 hivi waendelee kumshikilia mikononi mwao, bali wanatakiwa waelewe kwamba ikifikia katika hali kama hiyo, mwanamke huyo anayo haki ya kwenda apendapo na kuolewa na amtakaye. Sura ya pili Qurani aya ya 235. Sheria ya Islamu inazidi kufundisha kwamba mbali na sehemu yake maalumu ya urithi kisheria, iwapo mume amewacha mali, basi mjane apatiwe matunzo ya mwaka mzima, ikiwemo kuto kutolewa kwenye nyumba ya mumewe kwa kipindi hicho cha mwaka mzima, ikiwa ni kama njia ya kumfanya mjane huyo aweze kujipanga kiakili na kisaikolojia. Sura ya pili Qurani aya ya 241. Kwenye maamuzi ya malezi ya watoto, sauti ya mama haiwezi kupuuzwa kwa jinsi itufundishavyo Islamu. Kunyonyesha na kuwaangalia watoto wadogo kote kunategemea ushauri wake. Ifikiapo kwamba mke na mume hawawezi kuishi tena pamoja na ikabidi waachane, basi ulezi wa watoto wadogo unakuwa juu ya mama. Bila shaka wakuwapo kwa sababu ya kutaka kuwapatia hawa watoto elimu, wanatakiwa watoto hao waende kwa baba yao. Lakini hata hivyo, muda wote ambao watoto wanaishi na mama yao, gharama zote za matunzo yao inabidi zitolewe na baba yao. Katika mazingira hayo, baba yao atalazimika kulipia muda na kazi ambazo mama atazifanya kwa ajili ya kuwatunza watoto. Sura ya pili Qurani aya ya 234. Kwa ufupi, mafundisho ya Islamu yamefundisha kwamba mwanamke hana daraja ya utegemezi kwa mwanamume. Milango yote ya maendeleo ya kiroho iko wazi kwa ajili ya mwanamke kama ilivyokuwa wazi kwa ajili ya mwanamume. Katika maisha yajayo, mwanamke anaweza kupata daraja ya malipo mema sawa na malipo awezayo kuyapata mwanamume. Bali katika maisha ya kidunia anayo haki ya kushika majukumu yoyote katika uongozi na kazi za kijamii kama vile ashikavyo mwanamume, na sauti yake pia inayo nafasi kama sauti ya mwanamume. Maelezo ya Qur'ani katika sura ya 33 aya 36, pia Qur'ani 33 aya ya 74 na Qur'ani sura ya 4 aya ya 125 na kadhalika. Msikilizaji mpendwa, naomba nisiishie mada yangu bila ya kutaja kwa kifupi vitu viwili, navyo ni hijabu kwa kina mama na ukewenza. Mwenyezi Mungu ametuumba wanaume na wanawake kwa lengo maalumu la kumwabudu na kutupa vipaji na uwezo mbalimbali. Na ili tuweze kufikia lengo hilo, kwa kuwa yeye anajua sana uimara wetu na anajua sana udhaifu wetu kwa kila jinsia, basi ametoa mwongozo au mafundisho ambayo siku zote yanakuza uimara wetu badala ya kuacha udhaifu wetu tuangamize. Miongoni mwa sehemu ambazo uimara na udhaifu wa kijinsia unaweza kupimwa vizuri ni kupitia kujistiri miili. Kujistiri miili. Kwa kawaida wanawake hawavutwi kwa kiwango kile ambacho wanaume huvutwa waonapo sehemu za mwili wa mwanamke pindi wapo wazi. Kwa msingi huo, Islamu kwa ajili ya kulinda heshima ya mwanamke imefundisha mwanamke kujistiri badala ya kuhemkwa wazi mabarabarani akisubiri kuudhiwa kwa kuitwa hapa na pale na watu wenye uchu, iwapo tu maumbile yake yatawachwa wazi. Stara itakiwayo ni kujifunika mwili wote kwa kadiri iwezekanavyo. Ni imani yangu kwamba wanawake wenyewe ni mashahidi juu ya ukweli huu kwamba mwanamke aliyejistiri yuko salama zaidi katika kunaswa kwenye mitego ya mambweha, manyani na mbwa mwitu kuliko mwanamke yule aliyeamua mwenyewe kujifanya ulimbo wa kunasia kila kipitacho njiani mithili ya nyumba ya buibui. Na ukewenza katika Islamu ni fundisho ambalo limekusudiwa kwa ajili ya makusudi maalum ya kuwa kama ngao ya kulindia usalama katika matatizo ya kimaadili na kiutamaduni, ambapo bila ya kutoa mwanya huo ni ama jamii itaangukia kwenye maasi ya uhawara na ukahaba au kujidhulumu kwa uruhubani na kuua vipaji. Sote tunaelewa kwamba jamii zilizojifunga kwenye fundisho la mke mmoja tu zimezama kwa kiasi gani kwenye uzinzi, kwenye umalaya na mahusiano ya kijinsia moja ya kimapenzi na machafu mengineyo yasiyofaa kutajwa mbele za jamii kama hivi. Na hayo yote hayaonekani kwao kuwa ni kinyaa, ingawa tunaweza kusema kwamba bila shaka mke mmoja au wengi sio sababu pekee ya jamii kujizuia na maovu, lakini kupitia ruksa ya wake wengi inapobidi na chini ya masharti, likiwemo lile sharti la uadilifu, shimo lile ambalo lingemfanya atumbukie bila hiari yule anayependa kuwa mwema linakuwa limefunikwa. Kwa hivyo, sawa na muda wetu, naona dakika zimetukimbia sana. Kwa hivyo niseme tu kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu atufanye imara katika kusimamia haki za wanawake na watu wote kwa ujumla. Pia Mwenyezi Mungu atufanye watu wenye hamu kubwa sana ya kuishi sawa na mwongozo wa Qur'ani tukufu, na bila kusahau kumwomba Mwenyezi Mungu aibariki na awape afya njema watangazaji wote wa redio hii ya Mashujaa FM, awajalie kuona mwaka 2019. Allahumma amin. Ni mimi ndugu yako katika Islam Al-Ustadhi Saifu Yasini Omari. Kama kuna haja ya mawasiliano na mimi kuhusu mambo ya kidini, basi tumia namba hizi za simu 0784 83 15 15, 0784 83 15 15.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.